Kwa majina ninaitwa Christopher Magesa Dionis, ni mfugaji kijana ambaye nipo Dodoma. Kwa hapa Nane Nane Mbeya nimeletwa na shirika la Wizara ya Kilimo la Building Better Tomorrow linalofadhiliwa na UN kwa ajili ya ushirikiano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha vijana, kuwaondoa fikra za kwamba vijana hamna kazi za kufanya. Sisi kama vijana tumekuja hapa kwenye maonesho, tupo vijana wanaojishughulisha, lakini ni wahitimu wa vyuo ambao tumeamua kujikita katika uzalishaji. Mfano mimi ninazalisha kuku, lakini kuna wenzangu ambao wanafanya biashara za parachichi. Tupo kwa ajili ya kuelimisha vijana, lakini pia kushirikiana na serikali tupo kwa ajili ya kuhamasisha vijana. Tukiangalia ajenda ya kilimo ni kilimo biashara, lakini tujiandae kuhesabiwa kwa sensa. Wito wangu kwa serikali ni kwamba sisi kama vijana waweze kutushika mkono, kutupatia mikopo ile 4% ya vijana kwa ajili ya kufikia malengo makubwa zaidi. Changamoto tunayopata sisi kama vijana ni mitaji. Changamoto nyingine ni kujengewa uwezo, kwa sababu elimu yetu tukitoka chuoni bado haitutoshi, tunahitaji elimu zaidi. Lakini pia tuna rai yetu kwa serikali waweze kutushika mkono vijana hapa tulipo tuweze kusonga mbele zaidi. Mimi kama kijana baada ya kugraduate chuo na changamoto ya ajira ilivyo kwa sasa, tumekuwa wahitimu wengi. Nilijikita katika ufugaji wa kuku tokea mwaka 2016 nikianza na kuku wachache, kuku 200, lakini kwa sasa nimefikia na kuku 3,000 na mashine za kuzalisha vifaranga 31,000, lakini nimetoa ajira 5 kwa vijana wenzangu. Lakini ni mnufaika wa 4% wa mkopo wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Katika maonesho haya tumekuja kuwa inspire vijana kwamba vijana tunaweza. Kwa hiyo usikate tamaa kijana, pambana. Mafanikio huwezi kuyaona siku moja, mafanikio utayaona siku nyingine. Mimi nimeanza 2016, lakini nianza na mtaji wa 500,000 na sasa hivi kwenye akaunti yangu nina, ingawa ni siri yangu, lakini na faida kubwa sana.